Dhambi isiyoweza kusamehewa ndilo somo letu la siku ya leo, ambapo nakukaribisha ndugu msikilizaji na mtazamaji, ili tuweze kuandamana nawe moja kwa moja mpaka mwisho. Mwishowe utashukuru Mungu kwamba umechukua muda wako kutega sikio lako na kufuatilia somo hili. Mbele yako ni ndugu yako, your senior brother Charles Mokaya. Karibu sana ndugu. Leo somo letu kuu linasema dhambi isiyoweza kusamehewa. Ninaposikia hili neno kwamba kuna dhambi ambayo Yesu hawezi kusamehe, ni jambo ambalo linanituma mpaka kwenye meza ya kutafakari, mpaka kwenye miguu ya Yesu, nimuulize kwamba Yesu, ni dhambi gani hii ambayo wewe Mwokozi wa ulimwengu ambaye tunakuaminia ya kwamba una roho ya upendo, ya kwamba unawasamehe watu, ni dhambi gani hii ambayo Yesu hauwezi kusamehe? Ndugu msikilizaji ambaye ni mpendwa wangu, jibu ambalo nimelipata linaweza likakushangaza. Taarifa ambayo tunaisoma ni kutoka kwa neno la Mungu. Kama haiko kwa neno la Mungu, basi hiyo sio yetu. Lakini neno la Mungu lina jibu kamili kwa kila swala ambalo tunalijadili sasa hivi. Baba yetu aliye mbinguni, kichwani mwangu nimepanga maneno mengi ya kuweza kunena, ila naomba kwamba uyapulizie pumzi ya uhai, ndipo yakitoka kwa kinywa changu yawe ni neno la uzima kwa msikilizaji wangu. Nimeomba katika jina la Yesu, amina.
Amina.
Yesu alipobatizwa katika mto wa Yordani, alipofanya ombi, na naamini kwamba aliomba Mungu kwamba aweze kumumwagia Roho Mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba Roho alishuka. Roho akamshukia Yesu, ikawa kwamba Yesu amepokea upako wa mbinguni, ndipo akaitwa Masihi, yani the anointed one, ambaye ni mpako mafuta, ambaye ni mwokozi wa ulimwengu. Tangu mto wa Yordani, Yesu alipopokea Roho Mtakatifu, tunamuona akiongozwa na Roho Mtakatifu katika hatua zake zote, katika kila kazi aliyokuwa anaifanya, katika kila neno aliyokuwa analinena, katika mambo yake yote tunayoyaona, Yesu ameongozwa na Roho Mtakatifu ambaye alikuwa amejazwa naye kipindi cha ubatizo kule Yordani. Roho akamshukia kwa namna ya njiwa. Na kazi ambayo Yesu aliifanya, kuna fungu moja ambalo linaieleza kabisa tangu kubatizwa kwake mpaka kufa kwake. Kazi ambayo Yesu ameifanya, kuna fungu ambalo linaielezea vizuri sana, na hili fungu linapatikana katika kitabu cha Luka 4 mstari wa 18 na 19. Anasemaje? Katika fashion ya neno la Kiswahili inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta kuwahubiria maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaweka huru wanaoonewa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Haya mafungu mawili yanaelezea kazi ya Yesu tangu mwanzo mpaka mwisho. Kazi zote alizozifanya zimeelezwa huku. Kuwahubiria masikini habari njema. Na kweli sisi ni masikini mbele za Mungu. Tunahitaji habari njema. Habari njema gani? Kwamba mwenye dhambi kama mimi, mwenye dhambi kama wewe, eti anasamehewa na kubadilishwa na kufanywa mwana wa Mungu tena. Bwana asifiwe.
Amen.
Haya ndiyo Yesu aliyoyafanya, na tumeona ya kwamba Yesu ameifanya kazi nyingi, kazi ya uponyaji, kazi ya kuhubiri, kazi ya kuwafariji watu mpaka kuwafufua wafu. Hii ni kazi ambayo ilitendwa na Yesu akiongozwa na akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kila jambo alilokuwa analifanya lilikuwa ni jambo ambalo limetoka mbinguni kwa Baba na lilikuwa limekubalika mbele za Baba yake, na alikuwa ametiwa muhuri na Roho wa Mungu kwamba anastahili kufanya haya yote. Akawafufua mpaka wafu. Jambo ambalo limesababisha somo ambalo tunasoma leo hii ni kipindi ambapo Yesu alimponya mtu aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu. Katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 22 hadi 24 ndipo hiki kisa kimenakiliwa. Na najua wengi mumekisoma hiki kitabu, lakini narudia kwa sababu ya somo hili, maana hapa ndio msingi Ama ndiyo chanzo cha dhambi isiyoweza kusamehewa. Dhambi ambayo Yesu ameinua mikono akasema, hii sisamehei, Baba yangu mbinguni hasamehei, mbinguni haitasamehewa na duniani pia haiwezi ikasamehewa. Neno linasema, kisha wakamletea mtu aliyekuwa amepagawa na pepo mchafu na alikuwa kipofu na bubu. Yesu akamponya hata akaweza kusema na kuona. Watu wote wakashangaa na kusema, je, yawezekana huyu ndiye mwana wa Daudi? Yaani hilo ni swali wameuliza ya kwamba huyu ambaye hata amemtibu mgonjwa wa kiasi hiki, je, si huyu ndiye Masihi kweli? Si huyu ndiye mfalme Masihi, mfalme wa Israeli, mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia jambo hili wakasema, mtu huyu anatoa pepo wachafu kwa uwezo wa Beelzebuli ama Beelzebubu, mkuu wa pepo wachafu. Hapa Mafarisayo wanasema ya kwamba kazi ya Yesu ya kuponya alikuwa anatumia uwezo wa shetani. Kazi ambayo Roho Mtakatifu ameifanya kwa kumtia Yesu mafuta, kazi ya kuponya, kazi ya kufufua, kazi ya kuwatibu mpaka watu ambao walikuwa na ulemavu wa aina mbalimbali na wakawa wazima. Mafarisayo wakasema eti hiyo ni kazi ambayo Yesu anafanya kwa nguvu za shetani. Kwa hivyo kazi njema ya mbinguni wamemwekea shetani kwamba ndiye ameifanya. Wamempa shetani utukufu wote. Ndipo sasa chanzo cha dhambi isiyoweza kusamehewa. Yesu alipowasikia wakisema hivyo, neno linasema ya kwamba Yesu akawatahadharisha na akawaambia, na ukumbuke Yesu akikuonya, jaribu kusikia anasema nini, maana yeye anajua yote. Akawaambia wale Mafarisayo na watu wote waliokuwa wanamsikiliza, na akawaambia watu wote wa vizazi vyote, mpaka mimi na wewe tunaambiwa. Anasema katika fungu la 31 na 32, anasemaje? Kwa hayo ninawaambia, kila dhambi na kufuru watu watasamehewa. Kila dhambi na kufuru watu watasamehewa. Lakini mtu atakaye mkufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Mtu yeyote atakayesema neno dhidi ya mwana wa Adamu atasamehewa, lakini yeyote anayenena neno dhidi ya Roho Mtakatifu hatasamehewa, iwe katika ulimwengu huu au katika ulimwengu ujao. Dhambi kubwa hiyo. Sasa swali ni kwamba hii ni dhambi gani ambaye Yesu mwenyewe amesema hawezi akakusamehe kama umeitenda? Ni matusi gani haya? Ndio maana inaitwa makufuru, lakini kwa lugha ya sasa ni matusi. Ni matusi gani haya mtu anaweza akayasema mpaka asisamehewe hapa duniani wala mbinguni? Hawezi akasamehewa, hawezi kutubu asamehewe, hawezi kuomba asamehewe, hawezi kufanya chochote asamehewe akishaitenda hii dhambi. Hii dhambi lazima iwe ni kubwa sana. Na ni dhambi gani hii? Fuatana nami, utashangaa. Ikiwa unafikiri kwamba umekuwa ukijua hili swala na labda utasikiliza eti ukisema ya kwamba ulikuwa unajua dhambi isiyosamehewa ni gani, na kuambia utashangaa. Andamana nami tuangalie neno la Mungu, maana lina majibu yote, tuone ni dhambi gani hii ambayo mbingu haiwezi ikasamehe. Tukumbuke hivi, Yohana wa kwanza 3 na mstari wa 4 inasema, kila atendaye dhambi afanya uasi, yani transgression. Kwa kuwa dhambi ni uasi. Dhambi ni kuasi sheria za Mungu. Dhambi ni kutotii. Kwa hivyo sin is the transgression of the law of God. Yesu amesema kila dhambi itasamehewa isipokuwa dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu. Except the sin against the Holy Spirit, or except the blasphemy against the Holy Spirit. Ndiyo amesema ya kwamba hii dhambi haisamehewi. Kwa hivyo hii dhambi ya kutosamehewa haihusiani na amri za Mungu 10. Maana amesema avunjaye amri za Mungu ndiye inaitwa dhambi. Dhambi zozote zile utasamehewa. Lakini dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu hauwezi ukasamehewa. Kwa hivyo kila dhambi inasamehewa. Tukumbuke hivi, Mungu Ana sifa ya kusamehe dhambi. Yesu anasamehe dhambi. Tunamuona Yesu akiombea wenye dhambi wote msalabani, akasema katika Luka 23 na mstari wa 34, Yesu akasema, Baba, wasamehe kwa maana hawajui watendalo. Kwa hivyo Yesu alituombea msamaha pale msalabani kwa kila dhambi tunayoifanya. Na msifu Yesu kwa sababu kama sio msamaha, watu kama mimi wangekuwa wapi? Kama wewe ungekuwa wapi? Kama sio msamaha ambao unaturejesha mbele za Mungu na kutufanya watoto wa Mungu tena. Namsifu sana Yesu na nampenda sana Yesu. Bwana asifiwe. Ni mwema, mwenye upendo, ambaye anasamehe watu. Akaomba Baba, Baba wasamehe hawa, hawajui wanalolitenda. Na tunaona ya kwamba alichofanya zaidi, alimwaga damu yake ili kulipia msamaha wa dhambi. Maana neno linasema Waibrania 9 mstari wa 22, wala pasipo kumwaga damu hakuna msamaha wa dhambi. Na Yesu akasema, hii ndiyo damu yangu iliyomwagika kwa ajili ya watu wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hivyo Yesu akamwaga damu, akaweka muhuri, akaweka sahihi kwamba kila mwenye dhambi sasa anaweza kusamehewa mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Namshukuru Mungu kwa neno hili la kuweza kutusamehe, maana Mungu ana sifa ya kutusamehe. Na pia tukiangalia katika Yohana wa kwanza 2 mstari wa kwanza inasema, mtu yeyote akifanya dhambi tuna advocate mbele za Baba. Tuna wakili, tuna mtetezi ambaye anatuombea mbele za Baba. Yesu peke yake ndiye mtetezi. Yesu peke yake ndiye mwombezi anayetuombea mbele za Baba tuweze kusamehewa na tuweze kufanywa wana wa Mungu. Na Mungu akisamehe dhambi anasafisha kabisa, hata kutubu dhambi kwenyewe. Repentance, bado Yesu ndiye anakupatia repentance. Maana anasema katika kitabu cha Matendo 5 mstari wa 31 ya kwamba Mungu alimtukuza akamweka mkono wake wa kuume kuwa kiongozi na mwokozi ili awape Israeli toba na msamaha wa dhambi. Huyu ni Yesu. Kuanzia kusamehe dhambi, kuanzia kutubu dhambi, Yesu ndiye anahusika. Yeye ndiye anakupatia hayo yote. Roho wake ndiye anakuguza mpaka unafikia mahali ambapo unaona ya kwamba umemkosea Mungu, unasikitikia dhambi zako mpaka unasema mbele za Yesu, kweli nimekukosea, naomba unisamehe. Hiyo yote ni kazi ambayo Yesu anafanya kwako. Yeye ndiye anafanya hii kazi. Na ni nani alikuwa anamuongoza duniani? Tukumbuke ni kwamba ni Roho Mtakatifu. Tusilisahau hilo. Kazi aliyokuwa anafanya ilikuwa ni ya Roho Mtakatifu. Yesu ni kama alikuwa mjumbe wa Roho. Roho alikuwa anamtumia katika kazi yake aliyokuwa anaifanya. Kwa hivyo tukisiungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutoka kwenye udhalimu wote. Hiyo ndiyo kazi anayoifanya. Kuna wanaosema ya kwamba unaenda mbele zao, unaenda kutubu dhambi zako, unaenda kuungama mbele zako, lakini hawana sifa hizi ambazo tumezisoma, ya kwamba Yesu anakusamehe kwanza, yeye ndiye anakufuta, anakusamehe, unatubu dhambi zako, anakusafisha, anakutakaza mpaka unakuwa mtakatifu na unahesabiwa mbele za Mungu ni kwamba haujawahi tenda dhambi. Huyu ni Yesu wa ajabu, ndiye anayefanya hii kazi, na ndiyo sababu alikuja duniani akasema, nimekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Kwa hivyo Yesu sio tu eti anatusamehe dhambi, bali anafanya kitu tunaita reclamation from sin. Anapotusamehe pia anatuondoa kwenye utawala wa dhambi. Anatuondoa kwenye dhambi, tusirudie dhambi tena. Anatupatia uwezo wa kutotenda dhambi tena. Hili ndilo linalotufanya watoto wa Mungu. Maana tunaposoma, kama kwa mfano unaposoma Ezekiel 36 verse 25 to 27. Ezekiel 36 verse 25 to 27 ndio inaelezea process ya mwenye dhambi kurejeshwa mbele za Mungu. Nini kinafanyika? Anasema ya kwamba nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakasa kutoka kwa udhalimu wote na kutoka kwa sanamu zenu. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba Mungu anaondoa roho ya mawe ndani yetu, anaweka roho ya nyama ama moyo wa nyama ndani yetu na kuweka Roho Mtakatifu ndani yetu na kutufanya tuenende katika amri zake. Hafanyi hayo ili turudie dhambi tena. Mungu anapokuwa ametusamehe, ametuondoa kwa hiyo dhambi. Anasema, nami nitaweka roho yangu ndani yenu na kuwafanya ninyi mfuate amri zangu na kuwafanya kuwa waangalifu kuzishika sheria zangu.
Kwa hivyo Mungu anapokuwa amefanya hili badiliko la kutusafisha na kutufanya watoto wake, anasema ya kwamba anatufanya tunakuwa watu ambao hawarudi kwa dhambi tena. Bwana asifiwe. Hii ndio inamfanya Yesu anakuwa tofauti. Achana na wao nao sema ya kwamba uende mbele zao kutubu dhambi zako, hawana msamaha. Hawana kusafisha mbele yako ama mbele ya Mungu. Hawawezi wakakuombea mbele ya Mungu. Hawawezi wakakuondolea dhambi. Hawawezi wakakupatia uwezo wa kuweza kutotenda dhambi tena. Yesu peke yake ndiye wa kuabudiwa. Yesu peke yake ndiye wa kuombwa msamaha, maana yeye ndiye ametuombea ya kwamba tusamehewe mbele za Mungu. Sasa turudi kwa somo letu. Nimeelezea jinsi ambavyo Yesu yuko tayari sana kutusamehe dhambi zetu. Sasa tunarudi kwa somo letu juu ya dhambi isiyoweza kusamehewa. Hii dhambi isiyoweza kusamehewa pia ina majina mengi ambayo inaitwa. Hii dhambi isiyosamehewa ndiyo katika maandiko inaitwa quenching the spirit, kuzima moto wa Roho Mtakatifu, katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 5 na mstari wa 19. Hii dhambi isiyoweza kusamehewa ndiyo inaitwa grieving the Holy Spirit, yaani kumhuzunisha Roho Mtakatifu, katika kitabu cha Waefeso 4 na mstari wa 30 inasema ya kwamba wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu ambaye kwake mlitiwa muhuri kwa ajili ya siku ya ukombozi. Roho Mtakatifu ukimhuzunisha anaondoka. Kumbuka kipindi cha Nuhu, Mungu alisema Roho wangu hatashindana na mwanadamu tena. Roho wa Mungu akichoka nawe ama ukimchokesha, akiondoka, ameondoka. Hiyo ndiyo tahadhari kubwa. Maana dhambi isiyosamehewa ukishaitenda, Roho hana kazi kwako, maana hakuna kitakachokusaidia. Umepita mipaka yote ya rehema. Tutaliona hilo swala tunapoendelea kusoma. Pia hiyo dhambi ndiyo dhambi inayoitwa dhambi iliyo ya mauti. Katika kitabu cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 16 na 17 ndio Yohana anasema ya kwamba kila mtu akimuona ndugu yake akifanya dhambi isiyo ya mauti inampasa aombe, naye Mungu atampa uzima mtu huyo. Ninamaanisha wale ambao dhambi yao sio dhambi ya mauti. Iko dhambi ya mauti, sisemi kwamba utaomba kwa ajili ya hiyo. Basi hiyo dhambi iliyo ya mauti ndiyo hiyo dhambi ambayo haiwezi ikasamehewa. Na dhambi isiyo ya mauti ni kwamba ni dhambi ambayo mwenye dhambi anayeitenda, unapomuona akifanya dhambi, ukimuombea Mungu atamgusa na ataacha dhambi yake, awe mwana wa Mungu, atakuwa ametoka kwa mauti na kuingia kwenye uzima. Ndio maana inaitwa dhambi isiyo ya mauti, kwa sababu inasameheka. Nikukumbushe kwamba tuna unpardonable sin, yaani dhambi ambayo haiwezi ikasamehewa. Na pia tuna dhambi ambayo inaitwa pardonable sin, ambayo inaweza ikasamehewa. Hiyo ni kuvunja amri za Mungu. Na kuna dhambi ambayo tunasema hiyo tena ndio inaitwa unpardoned sin. Unpardoned sin ni ile ambayo haujatubu ndipo uweze kusamehewa, lakini ukitubu, ukiacha na kuungama, unasamehewa. So it is still pardonable, inasamehewa ama inasameheka. Ikiwa haujatupia dhambi, hiyo sio dhambi isiyosamehewa. Inasameheka, ni vile tu haujatubu uweze kusamehewa. Hiyo haiwezi kuwa dhambi isiyoweza kusamehewa. Sasa na hiyo dhambi ambayo haisamehewi ndio hiyo tunayoona katika kitabu cha Yeremia 7 mstari wa 16. Yeremia anaambiwa, kwa hiyo usiombe kwa ajili ya watu hawa, wala usinililie na usifanye maombi kwa ajili yao, usinisihi kwa sababu sitakusikiliza. Hao ndio watu ambao hata hawawezi wakaombewa. Ukiwaombea Mungu hakusikii, amekataa hilo. Na ndio dhambi katika Yeremia 17 mstari wa kwanza anasema ni dhambi ambayo imeandikwa kwa kalamu ya chuma na imeandikwa kwa ncha ya almasi, haiwezi kafutika. Hayo ni majina ambayo yanafanana na neno ambalo tunalisoma leo la dhambi isiyoweza kusamehewa. Sasa Yesu anaelezea kwa undani zaidi. Anaelezea zaidi juu ya hii dhambi ambayo haiwezi kusamehewa. Yesu amesemaje? Amesema ya kwamba kila dhambi unaweza kusamehewa, lakini ukifanya dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu, or the sin against the Holy Spirit, hauwezi ukasamehewa. Tumeona ya kwamba Kazi ambayo Yesu anafanya kama mjumbe wa Mungu, kama mpakwa mafuta wa Mungu, alafu Mafarisayo wanasema ni shetani anafanya. Yesu akasema hilo hawawezi wakasamehewa, maana kazi ya Mungu umesema ya kwamba ni kazi ya shetani. Hilo Yesu amesema ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Kwa sababu Yesu kazi aliyokuwa anafanya, vile nimerudia kusema, ni kwamba alikuwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Yesu alipokuwa anaenda mbinguni akasema, sasa nikishaondoka, Roho Mtakatifu ana watu ambao atawatumia vile anavyonitumia mimi Yesu. Yaani watu ambao Roho angewatumia vile ambavyo alikuwa anamtumia Yesu. Ni watu gani hao? Tunaposoma katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 7 mpaka 9, anasema, lakini nawaambia kweli, yafaa mimi niondoke, kwa kuwa nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja. Kwa hivyo ni mwenye umuhimu sana duniani. Ni afadhali niondoke ndipo aje. Akija anakuja kufanya nini? Naye atakapokuja atauthibitishia ulimwengu kuhusu dhambi. Kwa Kiingereza inasema convict the world of sin, haki na hukumu. Hiyo ndiyo kazi ambayo Roho Mtakatifu anakuja kufanya. Juu ya dhambi anakuja kuhakikishiaje kwa habari ya dhambi? Kwa sababu hawaniamini mimi. Hiyo ndiyo dhambi ya ulimwengu, na hiyo ndiyo dhambi isiyosamehewa. Mtu yeyote ambaye hamuamini Yesu, huyo Yesu hana shughuli naye, kwa sababu akishamkataa mbingu haina shughuli naye. Hiyo ndiyo inaitwa dhambi ya ulimwengu. Dhambi gani? Ya kutomwamini Yesu. Lakini ni mara ngapi mtu atamkataa Yesu? Ni mara ngapi mtu atafanya uamuzi wa kumkataa Yesu ndipo mbingu naye imkatae? Hilo tutaliona, kwa sababu mbingu nayo ina hesabu zake. Inahesabu kwamba umekataa, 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 tumesarenda, fanya mambo yako. Kwa hivyo Yesu anasema ya kwamba kazi ya Roho Mtakatifu ni kuconvict the world of sin. Anakuthibitishia ama kukuhakikishia juu ya dhambi. Ana ushahidi wa kukuonyesha ya kwamba hii ndiyo dhambi. Achana na dhambi na Mwokozi ndiye huyu. Ndipo mwanadamu ukishaguzwa hivyo unakimbia unasema, Mungu wangu nisamehe, mimi ni mkosaji. Yesu anakuokoa. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye amekuangazia. Sasa tuone ya kwamba Roho Mtakatifu anatumia nini? Anatumia neno. Yesu alisema maneno ninayowaambia ni roho tena ni kweli. Na katika Yohana 17 mstari wa 17 Yesu anasema watakase kwa kweli, neno lako ndilo kweli. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anatumia neno kukufikia wewe. Neno la Mungu linapohubiriwa, neno la Mungu linaposomwa, linaleta mguso fulani ndani ya moyo wako, na huu mguso ni mvuto wa Roho Mtakatifu akikuita ya kwamba ugeuke na uachane na dhambi. Alafu zaidi zaidi sana katika kitabu cha Yohana 16 mstari wa 13 Yesu anasema naye atakapokuja huyu Roho wa kweli atawaongoza watu awatie katika kweli yote. Kwa hivyo Roho Mtakatifu kazi yake ni kukufunulia kweli ya Roho wa Mungu, kweli ya neno la Mungu uweze kuielewa zaidi na iweze kukutakasa. Maana tunatakaswa kwa neno, sio mimi nimesema, neno limesema. Ya kwamba neno la Mungu linapoingia ndani ya moyo linatutakasa na tunakuwa watu ambao ni safi. Sasa tukumbuke kwamba Roho Mtakatifu anatumia neno. Ni watu gani wanaleta neno? Unaposoma katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 15 na 16 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeyote aaminiye na kubatizwa ataokoka, lakini yeyote asiyeamini atahukumiwa. Condemned. Makundi mangapi? Mawili. Anayeamini na kubatizwa anaokolewa. Anayekataa kuamini mambo yake kwisha. Lakini sasa swali, ni mara ngapi mtu atahubiriwa akatae ndipo mbingu imkatae? Biblia inajibu. Tutasoma na wewe hapa kwenye neno la Mungu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anawatumia binadamu kama alivyokuwa anamtumia Yesu. Hakuna namna nyingine, mwanadamu anatumika kumsaidia mwanadamu mwenzake. Roho Mtakatifu anamtumia mwanadamu kumhubiria mwanadamu mwenzake. Mwanadamu anayehubiriwa akisikia neno afadhali, kwa sababu ataponywa, kwa sababu ataokolewa. Na zaidi sana Yesu akawaambia hivi, mtangojea kwanza mpokee Roho Mtakatifu. Kwa hivyo anathibitisha kwamba ni Roho bado anawatumia. Matendo 1 mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu. Maana yake ni kwamba watapokea Roho Mtakatifu wanafunzi wake. Na wakishapokea Roho Mtakatifu nini kinakuwa? Anasema nanyi mtakuwa mashahidi. Shika hilo neno sana. Mtakuwa my witnesses. Mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi kote na Samaria hadi miisho ya dunia. Amesema watu ambao wamepokea Roho Mtakatifu wanakuwa mashahidi. Na zaidi ya yote tunaposoma katika kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 14 inasemaje? Inasema injili ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, ndipo mwisho utakapokuja. Kwa hivyo neno la Mungu linapohubiriwa linakuwa ni ushuhuda, linakuwa ni ushahidi. Wanaolihubiri neno la Mungu wanakuwa ni mashahidi. Ni ushahidi kiasi gani utahitajika ndipo mtu aweze kukataliwa ya kwamba mtu amekataa wokovu? Tutaona kwenye neno la Mungu. Wacha tusome na wewe katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 19 na mstari wa 15. Inasemaje? Shahidi mmoja hatoshi kumtia mtu kwa uhalifu au kosa lolote ambalo anaweza kuwa amelitenda. Lazima shauri lolote lithibitishwe kwa ushuhuda wa mashahidi wawili au watatu. Shika hilo neno sana. Amesema ushahidi unaokubalika kumkatia mtu kesi ya kifo kama amefanya kosa, unahitajika ushahidi, sio shahidi mmoja, bali ushahidi wa watu wawili au watatu. Shuhuda mbili ama shuhuda tatu zinafanya mtu aweze kukatiwa kesi ya kifo. Hilo ndio tunasoma hilo tena katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 6 anasema, kwa ushuhuda wa mashahidi wawili au watatu mtu huyo atauawa, bali hakuna mtu atakayeuawa kwa ushuhuda wa shahidi mmoja tu. Kumbuka Biblia imesema Yesu akiwatuma watu waende kuhubiri anawaita my witnesses. Kitu ambacho wanapeleka ni ushahidi. Na Injili Yesu amesema Mathayo 24 mstari wa 14 ya kwamba inapohubiriwa Injili inakuwa ni witness. Good news itahubiriwa duniani pote for a witness, kutoa ushahidi. Na Biblia imesema ni ushahidi kiasi gani unatakikana ndipo mtu aweze kukatiwa kesi ya kwamba huyu amepitisha mipaka ya rehema za Mungu, ni mashahidi wawili au mashahidi watatu. Kwa hivyo mtu ni mialiko mingapi ama ni mwaliko kiasi gani anahitajika kupuuza, anahitajika kukataa ndipo mbingu imkatae? Mwaliko mara mbili au mara tatu. Nitathibitisha haya zaidi tunapoendelea kusoma, na utashangaa ya kwamba mbingu ina kiwango chake kwa mtu ambaye amepewa mwaliko wa kuweza kuokolewa, ama mwenye dhambi ambaye ameonywa aweze kuhama kutoka kwa dhambi, lakini akatae akiwa amejua ya kwamba ni dhambi, akatae. Roho Mtakatifu amfanyie mwaliko mara mbili au mara tatu, akatae, mbingu inakata kesi yake kwamba huyu ameshindikana. Tutaliona hilo tunapoendelea kusoma. Je, ni mwanga gani zaidi tunaweza kuona katika kitabu cha Waebrania? Hebrews chapter 10 verse 26 to 29. Waebrania 10 mstari wa 26 hadi 29. Tusome neno linasema nini. Kama tukiendelea kutenda dhambi kwa makusudi baada ya kupokea ufahamu wa ile kweli, haibaki tena dhabihu kwa ajili ya dhambi, lakini kinachobaki ni kungoja kwa hofu hukumu ya moto uwakao utakao waangamiza adui za Mungu. Hili fungu mnalifahamu kwa kawaida, lakini nimesema nini? Tukiendelea kutenda dhambi kwa makusudi baada ya kupokea ile kweli, hakuna dhabihu nyingine tena itakayokuondolea hiyo dhambi. Kafara ya Yesu msalabani haitoshi kukuondolea hiyo dhambi. Dhambi ya makusudi ambayo mtu amepata habari na anairudia na anakataa kutubu. Hii dhambi isiyosamehewa hii ambayo imetajwa hapa ni dhambi ambayo haitaki kusamehewa. Dhambi ambayo imemkataa Mwokozi. Maana Roho anapokushuhudia anakuambia ya kwamba wewe na hiyo dhambi yako Hama kutoka kwa dhambi, Mwokozi ndiye huyu. Na wewe unasema hapana, acha nikule raha kidogo, acha nitende dhambi kidogo, ndipo hayo mengine ni baadaye. Unafanya moyo wako unakuwa mgumu. Tena Roho Mtakatifu anatafuta ushuhuda mwingine. Unashuhudiwa tena mara ya pili, mwenye dhambi, unaachana na dhambi yako umpokee Mwokozi. Unakataa, unasema hapana. Mara ya tatu labda inaweza kuwa huko kulingana na ile nuru ambayo imepewa. Maana mara ya kwanza nuru inayokuja, inapokuja nuru mara ya pili, inakuja nuru zaidi ya ile ya kwanza. Na nuru ya mara ya tatu ama ya mwaliko wa kwanza, mwaliko wa tatu unakuwa mwaliko mwenye nuru zaidi, iliyoongezwa zaidi kuliko ile ya kwanza. Na ukipuuza hizo zote tatu, tusome hili neno linasema nini, usiseme ni maneno yangu. Fungu la 28, hiyo hiyo Waebrania 10 mstari wa 28 inasema, mtu yeyote aliyeikataa sheria ya Mose alikufa pasipo huruma kwa ushahidi wa watu wawili au watatu. Ni neno limesema, amesema ya kwamba ukishikilia dhambi baada ya kuonywa, baada ya kuangaziwa, baada ya kumulikiwa, baada ya kuwa convicted, mpaka unaona kweli ni dhambi, ukatae mara ngapi? Mara mbili au mara tatu. We mambo yako umeyafunga, mbingu yako umejifungia mwenyewe, rehema yako umeifunga ukiwa hai, moyo wako umekuwa mgumu kiasi kwamba hauwezi ukabadilishwa na jambo lolote tena. Roho Mtakatifu hata aje na ushahidi zaidi ya hapo, hautasaidika. Ni neno limesema. Sikia basi vile anavyosema. Amesema ya kwamba sheria ya Musa inasema anahukumiwa kwa ushahidi wa watu wawili ama watatu, huyu ametosha kuuawa. Alafu anasema mstari wa 29, je, mnadhani ni adhabu kiasi gani atakayostahili kupewa mtu aliyemkanyaga mwana wa Mungu chini ya nyayo zake? Yeye aliyeifanya damu ya agano iliyomtakasa kuwa kitu najisi na kumtendea maovu Roho wa neema. Ushuhuda wa neno la Mungu ni kwamba mbingu inapopeana mwaliko kwako, ukikataa mara ya tatu, maana sasa Roho Mtakatifu anatafuta ushahidi mkuu kuliko ule wa awamu ya kwanza na ya pili. Ushuhuda huu unakuwa mwingi, unamulikiwa na nuru yote ya mbinguni, na bado ukipewa mwaliko ya kwamba mwenye dhambi unampokea Mwokozi ama unamkataa, alafu ifikie unasema mimi bado simtaki Mwokozi, mbingu inasare, inakuachilia utende na uchaguzi wako, na rehema yako itakuwa imefungwa hata kama bado uko hai. Acha nikuletee ile swala mahali tena limeangaziwa zaidi katika kitabu cha Ayubu 33 mstari wa 14 mpaka 30. Utajisomea mwenyewe maana ni mafungu mengi, ila nitakuambia kwa ufupi, maana utaona hili swala la kushuhudiwa mara mbili au mara tatu. Neno linasema ya kwamba Ayubu 33 mstari wa 14 inasema, kwa kuwa Mungu husema wakati huu kwa njia moja au wakati mwingine kwa njia nyingine, ingawa mwanadamu anaweza asielewe. Mungu anatafuta namna nyingi za kuongea na wewe. Mungu husema na mwanadamu katika ndoto, katika maono ya usiku, wakati usingizi mzito uwaangukiapo vitandani mwao. 16, anaweza akasema masikioni mwao na kuwatia hofu kwa maonyo. Neno limesema ya kwamba Mungu anaongea na mwanadamu kwa njia moja ama nyingine, hata kama mwanadamu haelewi, hata kama mwanadamu anakataa kusikia, lakini bado Mungu anaongea. Watu wengine hata wamehubiriwa kwenye ndoto zao na njozi. Watu wengine wamesikia neno masikioni mwao, labda kutoka kwa TV, labda kutoka kwa redio, labda anapohubiriwa kanisani au kwenye crusade barabarani, popote pale, ama ndani ya gari, ndani ya treni, ndani ya ndege, popote pale, neno la Mungu huwa linahubiriwa. Ni Mungu anazungumza na mwanadamu. Kiini chake ama lengo kuu la kukuhubiria ni gani? Neno linasema mstari wa 17, ili kumgeuza mtu kutoka kwenye kutenda mabaya. Unasikia? Roho Mtakatifu anakunenea, Mungu anataka akuondoe kutoka kwa kutenda mabaya na kumwepusha na kiburi. Pride. Najua kwamba pride ndio hata ilimwangusha shetani kutoka mbinguni. Kwa hivyo Roho anatumia namna mbalimbali kukuzungumzia akuepushe na dhambi. Anatumia neno, anatumia watu mbalimbali kukunenea. Anaweza akatumia watu hata 100 wanakuhubiria, lakini bado Roho Mtakatifu anakuleta. Alafu mafungu yanayofuata, fungu la 19 inasema mtu anaweza akatiwa adabu kwa maumivu kitandani mwake. Mungu anaweza kuacha ugonjwa ukupate ndipo apate muda mzuri wa kuongea na wewe.
Bado ni Mungu anakushughulikia. Anakupenda mpaka anasema acha nikuache tu hata ugonjwa ukupate, ndipo apate muda mzuri wa kuongelesha. Anakuachilia matatizo. Anaacha kwamba acha matatizo yakupate, ndipo nipate muda mzuri wa kuweza kuzungumza na wewe. Anaweza akaharibu kazi yako, anaweza akaharibu biashara yako. Yaani anaacha iharibike. Mungu siye mhalifu. Anaacha mambo yako yaharibike, ndipo akulete karibu na yeye. Ni kitabu bado naendelea kukusomea kitabu cha Ayubu. Anasema ya kwamba hatimaye huyu mwanadamu anafikia mahali ambapo anaona ya kwamba hakika nimemkosea Mungu. Unaposoma kuelekea hapa chini mpaka Yesu anaonyeshwa huko kama malaika wa agano ambaye analeta ukombozi katika kitabu cha Ayubu. Hii mstari wa 26 inaendelea kusema ya kwamba Mungu anamletea mkombozi. Huyo sasa ni Yesu, anajidhihirisha kwako. Neno linahubiriwa kwamba mwokozi ndiye huyu. Mwanadamu ambaye ana moyo wa kugeuka anakubali na anasema ya kwamba anakiri mbele za Mungu na mbele za watu na kusema ya kwamba hapo sasa nasoma mstari wa 27, ndipo huja mbele za watu na kusema nilitenda dhambi na kupotosha kilichokuwa haki, lakini sikuadhibiwa nilivyostahili. Maana yake nilipata neema. Mungu akamneemisha, akamrehemu, akamkomboa nafsi yake asiweze kufa. Huyu mtu anaweza kukiri dhambi yake na anasamehewa. Kwa hivyo haya mafungo ambayo tumesoma katika kitabu cha Ayubu 33 verse 14 na kuteremka inasema hatua ambazo Mungu anachukua kukufikia. Neno linanenwa kwako. Roho Mtakatifu anatumia watu mbalimbali na njia mbalimbali kukuongelesha neno. Ukisikia na kutubu dhambi yako unasamehewa na kuponywa. Na ukikataa ni uamuzi wako, kwa sababu una uwezo wa kusay no to Jesus. You have the power to say no to salvation. Una uwezo wa kukataa wokovu. Una huo uwezo. Lakini sasa uchaguzi na uamuzi ni wako. Sasa jambo la kushangaza ni ushuhuda mara ngapi unaweza ukapokea kutoka kwa Mungu. Tusome Ayubu hiyo hiyo mstari wa 29. Job 33 verse 29 inasemaje? Mungu hufanya haya yote kwa mwanadamu mara mbili hata mara tatu. Sio mimi nimesema, ni neno limesema. Haya ya kushuhudiwa mpaka ufikie kwenye uamuzi. Neno limesema unafanyiwa mara mbili au mara tatu. Ukisoma King James Version labda utaweza kupata hiyo vizuri, maana inasema God does this often times. Inatumia neno often times. Lakini ukiangalia kwa ile margin inakuambia ni 2 or 3 times. Na hata concordance yake ya King James Version inasema 2 or 3 times. Kwa hivyo zile version ambazo zinasema often times, hilo neno halisi kabisa version zote zinasema ni 2 or 3 times. Kwa hivyo unapembelezwa uingie kwa wokovu mara mbili au mara tatu na Roho Mtakatifu. Sisemi kwamba unahubiriwa na watu wawili ama watatu, ukikataa unatupwa. Hapana. Sijasema ya kwamba unatenda dhambi mara moja ama mara mbili unakataliwa. Sijasema hivyo, maana msamaha Mungu akikusamehe anakusamehe kabisa. Anaweza akakusamehe dhambi nyingi bila idadi. Hii haihusiani na msamaha wa dhambi, inahusiana na kumkubali Yesu kama Mwokozi ama kumkataa. Mtu ambaye hajawahi kuja kwa Yesu anaweza akahubiriwa akate kauli mara tatu kwamba hataki Mwokozi. Huyu amefanya moyo wake umekuwa mgumu, ameuzipa. Baada ya Roho Mtakatifu mwenyewe kusema ya kwamba umefikia hicho kiwango, anapokuletea wito. Mtu ambaye ni Mkristo ambaye yuko kanisani na anatenda dhambi na anaonywa mara nyingi mpaka inafikia mahali anasema sasa, huyu ushuhuda ambaye amepata, wacha nimuulize, je, mwenye dhambi wangu leo unakubali kuacha dhambi upate msamaha, umpokee Mwokozi Yesu? Unasema hapana, wacha nitende dhambi kidogo. Utashuhudiwa mara mbili au mara tatu na Roho Mtakatifu na utatemwa. Mungu kama ni kusamehe, anasamehe mara nyingi. Ukitubu dhambi yako na kuungama na kuiacha, unasamehewa. Ndio maana tunasema mwenye haki anaweza akaanguka mara saba, lakini bado anainuka. Ndio maana neno linasema hata tukitenda dhambi nyingi kiasi gani, hata siwe nyekundu kama damu, lakini tukishatubu Mungu anatusamehe. Mungu hahesabu kwamba nimekusamehe mara moja, nimekusamehe mara mbili, hapana. Ukishatubu kama mtoto wake na anakuongoza katika wokovu, ukitenda dhambi Mungu anakusamehe. Lakini hili tunalozungumzia ni kwamba ukishuhudiwa na Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu mwenyewe akulete mpaka decision point.
Anakuambia ya kwamba leo nataka ufanye uamuzi. Unampokea Yesu kama mwokozi wako ama unakataa? Unakataa. Mbingu inasema umemwaibisha Yesu mbele ya malaika mbinguni na mbele ya binadamu na mapepo yote. Mapepo wanafurahi ya kwamba umemkataa Yesu, mbinguni wanalia ya kwamba umemkataa Yesu. Ndio maana Yesu akasema mwenye dhambi mmoja akitubu dhambi, mbingu inafurahia. Kwa sababu unapofikiwa na hali ya kukata kauli, inapofikia decision time, mbingu yote inaitwa kushuhudia ya kwamba yule mwanadamu leo anapelekewa nafasi rasmi ya mwaliko wa mbinguni. Mbingu inashuhudia ya kwamba huyu mwenye dhambi leo ataamua nini, atachagua nini. Alafu mtu anasema nimekataa. Huzuni sana mbinguni na furaha sana kwa shetani. Lakini ujue ya kwamba huu mwaliko wa neema una kiwango chake, una kiwango chake. It has a limit. Kwa hivyo mambo ya mwaliko wa mbinguni una limit yake, na imekuwa limited to 3 no choices. 3 no choices. Yaani ukisema hapana mara tatu, Roho Mtakatifu anaachana na wewe. Ndio maana tunasoma, narudi nyumbani kidogo, ndani kidogo, nakuja kwa Desire of Ages page 587 paragraph 1. Inasema, but there is a limit to this grace. Kuna limit, kuna kiwango ama kuna kikomo cha mwaliko wa neema. Utajisomea hiyo kwa hiyo Desire of Ages page 587 paragraph 1. Ina kikomo chake ama ina kiwango chake. Sasa ningependa nikupatie mifano ya Biblia kwamba ukweli watu huwa wanatemwa baada ya kumkataa Yesu mara tatu ama baada ya kushikilia dhambi na kuacha kutubu baada ya mwaliko mara tatu na Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Sasa nataka nikulete kwa mifano katika Biblia ambayo inasema mambo hayo ambayo nimeyasema. Mfano wa kwanza, Mathayo 18 mstari wa 15 hadi 18 inasema, ndugu yako akifanya kosa anaonywa kwa awamu tatu. Akishindikana kwa awamu ya tatu ambayo ni kanisani, maana anasema unaenda kwake yeye mwenyewe, hiyo ni mara ya kwanza. Mara ya pili unaenda na watu wawili au watatu, alafu ina quote sasa ile kanuni ya Moses, kwa ushuhuda wa watu wawili au watatu ile neno litathibitishwa. Hiyo ni mara ya pili. Mara ya tatu kanisani hadharani. Ukishindikana hapo unaachiliwa, unakuwa kama mtu wa mataifa. Maana yake unatemwa. Kwa hivyo ni mara ngapi huyu ameonywa? Kwa ngazi tatu. Huo ni mfano wa kwanza. Acha nije tena kwa mfano wa pili ambao unapatikana katika kitabu cha Tito, Titus chapter 3 verse 10 and 11. Tito 3 mstari wa 10 na 11. Anasema, mtu anayesababisha mafarakano muonye mara ya kwanza, kisha muonye mara ya pili. Baada ya hapo usihusike naye tena. Sio mimi nimesema, ni neno limesema. Anaonywa mara ngapi? Mara ya kwanza, mara ya pili. Huyo ambaye ni anayeleta mafarakano. Kwa Kiingereza inasema heretic. Mtu ambaye anajua ukweli kabisa, ni ukweli, anajua kabisa ukweli wazi na amekuwa enlightened, anajua mafundisho ya Biblia vizuri, alafu anayapotosha, anaanza kufundisha kinyume, anaanza kufundisha uongo, ndiye anaitwa heretic. Huyo amepewa nafasi ngapi? Mbili. Maana ya kwanza ishapita. So unamuonya mara ya kwanza na mara ya pili, kama hasikii usiwe na shughuli naye. Ni neno limesema. Neno linazidi kusema verse 11, kwa kuwa unajua kwamba mtu kama huyo amepotoka na tena ni mwenye dhambi. Dhambi gani? Ya kuvunja amri za Mungu? Hapana, dhambi isiyoweza kusamehewa. Yeye amejihukumu mwenyewe. Biblia imesema baada ya kuonywa mara mbili, huyo ametemwa na mbingu. Amejihukumu mwenyewe. Twende tena kwa mfano mwingine. Kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 13 fungu la kwanza na la pili. Nasema 2 Corinthians chapter 13 verse 1 and 2 inasema, hii ni mara ya tatu mimi kuja kwenu. Alafu anaquote ile kanuni ya Musa, mashahidi wawili ama watatu. Hii ni mara ya tatu mimi kuja kwenu. Shtaka lolote lazima lithibitishwe na mashahidi wawili au watatu. Nimekwisha kuwaonya nilipokuwa pamoja nanyi mara ya pili. Sasa narudia wakati sipo, kwamba nikija tena sitawahurumia wale waliokuwa wametenda dhambi Hapo awali na wengine wote. Paulo anasema nini hapa? Nimekuja kuwaonya Wakorinto. Hii ni mara ya tatu imekuja kwenu. Kwa hivyo kwa hii mara ya tatu Biblia inasema kwa ushahidi wa watu wawili ama watatu jambo linathibitishwa. Amequote ile kanuni. Kwa hivyo amethibitisha kwamba akija mara ya tatu kwa Wakorinto atawatema nje wale wote ambao ni wenye dhambi, ambao walikuwa amewaonya, na wengine wote ambao walikuwa wamezidi kushikilia dhambi. Mara ngapi? Mara tatu. Nakuja tena kwa mfano mwingine. Katika kitabu cha Acts chapter 10 verse 9 to 29. Mnakumbuka ile njozi ya Petro aliyoonyeshwa mara tatu. Akaonywa mara tatu ya kwamba asiwaite najisi wale ambao Mungu alikuwa ametakasa. Akaona kitambaa kinashuka kutoka mbinguni chenye wanyama wachafu wa kila aina. Akaambiwa, Petro, inuka uchinje ule. Akasema, Bwana, hapana, sijawahi kula chakula kichafu. Hiyo ikaondolewa. Mara ya pili tena hiyo njozi ikarudiwa hapo hapo. Petro, amuka uchinje ule. Akakataa, hapana, mimi kitu najisi sili. Njozi ile ikaja mara ya tatu, akasema mimi kitu ambacho ninajisi sili. Lakini Mungu anarudia mara tatu akimwambia kile ambacho Mungu ametakasa usikiite najisi. Hicho kitambaa kikakunjwa kikarudishwa mbinguni. Aliposinduka kutoka usingizini akasikia mpisho mlangoni. Kumbe ni watu wa mataifa wamekuja kumuita aende kumuona Kornelio. Ndipo baadaye Petro anasema ya kwamba nikagundua kwamba Mungu anamaanisha ya kwamba nisiwapague watu wa mataifa kwenye kazi ya wokovu na Injili. Kwa hivyo alionywa mara ngapi? Mara tatu. Uzuri ni kwamba alishika maonyo na Injili ikaendelea mpaka kwa watu wa mataifa wakapokea wokovu. Mfano mwingine ni upi? Roho Mtakatifu alimconvict, alimuhakikisha Pilato mara tatu ya kwamba Yesu hana hatia. Na Pilato mwenyewe akakiri mara ngapi? Mara tatu ya kwamba sioni hatia kwa mtu huyo. Baada ya mara ya tatu tena Pilato ndiyo huyo anaenda kumuuliza Yesu, what is truth? Ukweli ni nini? Yesu alinyamaza. Kufikia hapo ushahidi wa mbinguni umetosha. Hakumwachilia Yesu, tunaona yaliyotendeka mpaka mwisho. Na yeye alipewa nafasi tatu akasitupilia mbali, mbingu ikamkataa. Sasa tuangalie katika mifano ambayo Yesu alipeana. Kuna parables kama tatu hivi ambazo zina hii kanuni ambayo nimekuwa nikielezea. Kwa ufupi tu, maana muda naona unaisha, na kusomea wa kwanza katika kitabu cha Luka 13 mstari wa 6 hadi 9. Yesu anasema mwenye shamba akapanda mzabibu ambao kwa mwaka wa kwanza akaja akapata hakuna matunda, mwaka wa pili hakuna matunda, mwaka wa tatu hakuna matunda. Akasema sasa ukate huu mti. Lakini mwenye shamba yule ambaye alikuwa anapalilia shamba akasema huu mwaka wacha tu mwaka tu tuone kama itazaa huu mzabibu utazaa matunda. Yaani ndio kusema ya kwamba tunda ambalo Roho Mtakatifu anataka apate kwetu sisi ambao tumempokea Yesu kama mwokozi wetu ni tabia ya Yesu. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kureproduce the character of Jesus in us. Anabadilisha tabia yetu mbaya, ndipo anatuvalisha tabia ya Yesu. Ndilo tunda ambalo Roho Mtakatifu anataka aone kwetu, ambalo Yesu ndilo anataka aone kwetu, tabia. Kwa hivyo Mkristo ambaye yuko kanisani na hana tabia ya Yesu, huyo anajidanganya. Taifa la Israeli likapewa in Christ light. Sana sana kwa kuja kwa Yesu ndio ilikuwa nuru ya mwisho ambayo taifa la Israeli lilipewa as in Christ light. Light ambayo mbingu itapeana ya mwisho. The final revelation of the character of God to the world was seen in Christ. So walipomkataa Yesu, taifa la Israeli kesi yao iliisha. Na walikuwa wamepewa nafasi ngapi? Parable inasema tatu. Tuje kwa parable nyingine ile ambayo ni ya wedding invitation katika kitabu cha Mathayo 22 mstari wa kwanza hadi wa saba, nasema ya kwamba mfalme akatengeneza karamu ya harusi kwa mwanae, akaita watu ya kwamba kuja kwa karamu. Basi taifa la Israeli ndio lilipewa mwaliko, na lilipewa mwaliko mara tatu. Soma ni Mathayo 22 verse 1 to 7. Walipewa mwaliko mara ya kwanza, wakatumiwa watumishi wa kwamba enda muwaambie wale waliokuwa wamealikwa kwamba karamu tayari. Basi wakakataa. Mara ya tatu wajumbe wengine wakatumwa, wale watu wakakataa. Mfalme akasema Ule mji sasa hao watu hawatakanyaga kwenye karamu yangu. Huo mji wao uchomwe na hao hilo taifa likaachwa hivyo. Lilikuwa limepewa nafasi ngapi? Maonyo mangapi? Tatu. Wakakataa, wakatemwa nje. Parable nyingine ni Mathayo 21 mstari wa 33 hadi 43. Nasema Matthew chapter 21 verse 33 to 43. Yesu anasema katika huo mfano ya kwamba mwenye shamba akatayarisha shamba lake vizuri, akajenga fence vizuri, akatengeneza wine press katikati, shamba likawa zuri, akapatia sasa wasimamizi. Mara ya kwanza akatuma watumishi wapewe matunda, wakafukuzwa bila. Mara ya pili wakatuma wajumbe walete matunda, wakafukuzwa kwa kipigo. Mara ya tatu wakafukuzwa kwa kipigo, mpaka mwana wa Mungu naye akatumwa as additional light kwa hii mara ya tatu. Walipokataa na kumuua mwana wa mfalme, mfalme alikasirika mpaka akachoma mji wao. Ukisoma hii parable utaona hiyo kanuni ya ushahidi mara mbili au mara tatu. Taifa la Israeli baada ya hii nafasi ya tatu lilikataliwa. Kwa kumkataa Yesu, taifa la Israeli lilitenda dhambi ambayo haingeweza kusamehewa. Vile mimi na wewe tusipompokea Yesu katika maisha yetu, tukipokea mwaliko na kufanya shingo zetu kuwa ngumu katika hali ya dhambi, kushikilia dhambi, tukikataa Mwokozi asituokoe kutoka kwa dhambi, tunaharibu nafasi yetu ya wokovu na tutakuwa tumejifungia rehema. Mfano mwingine ambao nitapeana ni Numbers chapter 22, 21 to 34. Hesabu 22 mstari wa 21 hadi 34. Balaam alionywa kwa punda kwa awamu tatu. Tasoma tu polepole. Hiyo namba zinasema mara ya kwanza punda akaepa kutoka kwa njia akaingia kwa shamba, Balaam akamchapa na fimbo, akamrudisha kwa njia. Mara ya pili punda tena akaepa akaingia kwa shamba ambapo kulikuwa na ukuta upande huu na upande huu, tena Balaam mara ya pili akamgonga. Akapewa nafasi ya tatu. Sasa hii nafasi ya tatu ikaja na mwangaza mwingi kuliko wa kwanza na nuru ya kutosha. Nuru hiyo ilikuwa gani? Punda wa Balaamu akaongea na Balaamu. Nuru ya mwisho, macho ya Balaamu yakafunguka, akamwona malaika amepepa upanga karibu kumuua. Malaika akamwambia, ningekuua kama punda wako hangeepa kwa hizi awamu tatu. Kwa hivyo kwa awamu tatu akaonywa na angeendelea na safari, Balaamu angeuawa. Alipewa nafasi ngapi? Tatu. Mfano mwingine ambao anaweza kupeana, Ufunuo 14 mstari wa 6 hadi 12, Revelation chapter 14 verse 6 to 12. Dunia nyakati hizi za mwisho inaonywa na ujumbe wa malaika wangapi? Watatu. Wakikataa ujumbe wa malaika watatu, anasema ya kwamba watapokea ghadhabu ya Mungu katika mapigo na pia watachomwa na moto wa milele. Na mfano mwingine wa nyumbani zaidi ni kwamba kipindi Ellen White alipokuwa anaonyeshwa njozi yake, kabla yake kuna kijana aliyeonyeshwa ile njozi kama ile ile njozi ya kwanza ya Ellen alionyeshwa safari ya Waadventista katika mapito yao kwa safari barabara nyembamba, wakiwa wameanza watu wengi na mizigo na vile walivyoteseka mpaka mwisho wakamaliza wachache sana. Kuna kijana aliyepewa hiyo njozi kwanza. Kijana akaambiwa mara ya kwanza, enda usimame kwa watu uwape hii taarifa. Kijana wa watu akakataa. Mungu akamwambia mara ya pili, enda kwa watu uwaambie yale niliyokuonyesha. Kijana akakataa. Mara ya tatu Mungu akamwambia, enda kwa watu uwaambie, akakataa. Akamwambia basi imetosha, kufikia hapa sasa usiende. Ndipo Mungu akampatia Elena ile njozi. Na Ellen alipokuwa anasimulia hii njozi, yule kijana akasema, ukweli hiyo njozi nilionyeshwa. Wacha niwaambie ile niliona. Akasimama aongee. Aliposimama kuongea, Mungu akadelete. Akasimama tu amepung'aa mbele ya watu, hana cha usemi. Alikataliwa asiwe mjumbe wa Mungu kwa sababu ya kukataa wito wa Mungu. Mara ngapi? Mara tatu. Haya yote yanatufundisha nini? Yanatufundisha ya kwamba unaposikia sauti ya Mungu ikikuita, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Usiairishe uamuzi wa kumpokea Yesu kama mwokozi wako unapokuja mara ya kwanza. Ama we kama Mkristo unapoonywa, shika maonyo na ubadilike. Ukisema eti wacha uchezecheze na dhambi kidogo, mwisho wake ni kwamba umejifungia Mlango wa rehema. Na kabla sijamaliza kabisa, kuna kikundi kimoja ambacho ningependa kuwaonyesha ambacho kinajifungia rehema katika maandiko matakatifu. Hiki kikundi kinapatikana katika kitabu cha Hebrews chapter 6. Hebrews chapter 6 ukisoma inasema ya kwamba kuna watu ambao walikuwa ni Wakristo zamani, wakaonyeshwa nuru ya kutosha, wakaangaziwa na nuru ya mbinguni mpaka wakapewa Roho Mtakatifu, wakajazwa na Roho Mtakatifu, wakashiriki hata katika huduma ya Injili, wakawa ni watu ambao nuru ambayo wamepokea ni nuru ambayo ni ya kupindukia. Hakuna nuru nyingine zaidi ambayo mwanadamu amewahi pokea kama hao. Alafu ikawa kwamba Wakristo kama hao waache imani warudi nyuma. Maandiko yanasema it is impossible to bring them back to repentance. Neno linalotumika haiwezekani. It is impossible. Soma hiyo Waebrania 6 mstari wa 4 hadi 8. Ndivyo inavyosema ya kwamba wale watu ambao walikuwa ni Wakristo zamani, ni vigumu kwa wale ambao wakati fulani walishapata nuru, ambao walishaonja kipawa cha mbinguni, ambao wamekwisha kushiriki katika Roho Mtakatifu, ambao wameonja uzuri wa neno la Mungu na nguvu za wakati ujao, kisha wakianguka kuwarejesha tena katika toba, kwa kuwa wanamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili na kumdhalilisha hadharani, nayo ikawa hasara kwao. Kwa hivyo Wakristo ambao wamefikia katika upeo huo wa nuru kuu ya mbinguni fika kabisa mwisho, hao wamekuwa level moja na Lucifer. Lucifer sinned against great light. Lucifer alitenda dhambi akimjua Mungu kuliko kiumbe yoyote. Ndio maana wokovu wake ni mgumu, kwa sababu hakuna kile ambacho Mungu angefanya kumconvict Lucifer, na hakuna ambacho anaweza akafanya sasa hivi. Dhambi yake ni unpardonable. Na wewe nakutahadharisha kwamba usitende dhambi kama hiyo. Sisemi kwamba watu waliorudi nyuma ya kwamba hawana nafasi mbele za Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba kwa wale ambao wamerudi nyuma, Mungu huwainua. Wanapewa nuru ya kwamba waweze kubadilika, waweze kurudi kwa Yesu na watapokelewa. Ila wale ambao hawapokelewi, mimi siwajui na wewe hauwajui. Wewe waambie wanaosikia wasikie. Na utajuaje ikiwa mtu kweli ametenda dhambi isiyo samehewa? We mwenyewe unaweza jua, kwa sababu ile sauti ya Roho Mtakatifu iliyokuwa inakupembeleza zamani, ule utamu wa kumwamini Mungu, ule utamu wa kuwa Mkristo, ile sauti ya polepole inayo kunong'onezea haiko tena. Mungu amekukataa na haneni na wewe. Ndio maana watu wengi makanisani unawaona wako kwenye hali ya imani, lakini ni pretenders. Ni watu ambao wanaishi maisha ya kusema ni Wakristo, lakini wanaonywa hawabadiliki. Usishangae, labda wao washafunga milango yao, mioyo yao imefungika. Unaona watu ambao wako vijijini, wako mijini, injili inapohubiriwa hawana haja. Na ni mtu ambaye amehubiriwa miaka mingi, hana haja. Yaani hata ukimuuliza ni kama hasikii chochote. Ama Mkristo yuko kanisani, hata anapoonywa, mahubiri yanapofanyika, hasikii chochote, habadiliki, hashtuki. Usishangae, labda huyo asha mzima Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasoma katika kitabu cha, kuna kitabu kinaitwa Counsels for the Church, page 81 paragraph 1 inasema, for a time persons who have committed this sin may appear to be children of God. Kwa muda mchache hawa watu ambao wametenda dhambi isiyosamehewa wanaweza onekana kwamba ni watoto wa Mungu, lakini kuna mahali wanafikia wanadhihirika wao wenyewe. Na ukiangalia katika kitabu cha, kuna kitabu kinaitwa Pacific Union Recorder. Pacific Union Recorder kimeandikwa na Dada White, kinasema hivi. Nasoma Pacific Union Recorder, July 26, 1906. Topic yake inaitwa Words to the Burden Bearers. Maneno kwa wanaobeba mizigo ama wanaobeba mzigo wa Injili. Watendakazi wa Mungu walio na uzito wa kuwapelekea wengine habari njema. Paragraph 8 inasema, in the mouth of two or three witnesses every word may be established. Sister White anaquote hiyo hiyo kanuni. Anaiquote kwa nini? Kwa sababu watu wengine walikuwa wanamhuzunisha Roho Mtakatifu kwa kuwanenea wajumbe wa Mungu mambo mabaya. Mtu yuko na bidii Katika kazi ya Mungu. Amejitolea kuwa mhudumu wa Injili, anafanya kazi nzuri, lakini watu wengine kazi yao ni kumsengenya tu, wanamhuzunisha Roho Mtakatifu. Kwa hivyo wasengenyaji, kumbuka kwamba dhambi mnayoelekea kufanya ni ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu kwa maneno machafu. Anasema, in the mouth of two or three witnesses every word may be established. Kwa kinywa cha mashahidi wawili ama watatu kila neno linathibitiwa. Alafu anasema, as workers together with God, kama watendakazi pamoja na Mungu, we should be on guard not to grieve the Holy Spirit by careless, harsh, disrespectful words or by indiscreet actions. Sister White anaonya ya kwamba kumbuka ni nafasi mbili au tatu. Anasema usimuhuzunishe Roho Mtakatifu kwa kuongea maneno machafu ambayo hayana heshima, maneno ya matusi kwa watumishi wa Mungu. Utakuwa umemhuzunisha Roho Mtakatifu na anakukumbusha kwamba kumbuka ni in the mouth of two or three witnesses, mambo yako yatakuwa yamekwisha. Asante kwa kunipa sikio lako, asante kwa kusikiliza. Na mwisho kabisa, Waebrania 3 mstari wa 7 hadi 8 inasema, kwa hiyo kama Roho Mtakatifu asemavyo, leo kama mkisikia sauti yake, msiifanye mioyo yenu migumu. Unaposikia wito wa neno la Mungu, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Unaposikia sauti ikikuonya kwamba badilika, kubali ubadilike. Ni Mungu anakushughulikia. Mungu anatupenda na ndio maana amekawia kurudi. Ndiposa maandiko yanasema Mungu hajakawia, anangojea watu wafikie repentance. Ndipo ukikataa sasa unahesabiwa kwamba ulikataa. Na ndio maana Yesu anasema enda muhubiri Injili kama a witness. Injili na upendo, wengine wamekuwa witness tu. Ushahidi ushatolewa, washakataa. Usiona miji ambayo ama sehemu ambapo injili imehubiriwa miaka mingi. Miji mingine, familia nyingi, injili imehubiriwa miaka mingi. Kuna watu huko hawabadiliki. Labda chao kiliisha kitambo, hauwezi kujua, lakini wewe una nafasi. Kama umesikiza hili somo letu la leo, kama umesikia mahubiri ya leo, basi ni kwamba una hamu ya kubadilishwa. Wale ambao washatenda dhambi isiyosamehewa hawana nafasi, hata hawana moyo wa kuweza kuunganishwa na Mungu. Washakataa kitambo na hawana hamu. Nakushukuru sana kwa kunisikiliza, na nambari yangu ya simu utaiona hapo chini, tutaweza kuwasiliana. Na zaidi ninakuomba ya kwamba usubscribe kwa hii channel yetu, mahubiri mengine mengi yatakuja. Subscribe kwa hii channel yetu na upeane like, ile thumbs up, ndipo iweze kuwa recommended na YouTube. Mungu akubariki na uzidi kushika neno la Mungu, tutazidi kuwasiliana na wewe. Ama nipeane namba yangu ni 0722 468 233. Tunaweza kuwasiliana na kusaidiana kwa namna moja ama nyingine. Mungu akubariki.